Huu ni mwendelezo wa story ambayo nimekupa hapo mwanzo kuhusiana na Elizabeth Michael ama Lulu, ambaye yeye amemwandikia ujumbe Mange Kimambi kumwambia kwamba baada ya taarifa, by the way, Mange Kimambi app ilitoa taarifa za kwamba Elizabeth Michael ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Elizabeth amemjibu Mange Kimambi kwa kumwandikia message ama ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram, amemtumia na kumwambia kwamba anaomba wakapime ili waweze kuthibitisha kwamba je, ana ukimwi ama vipi, lakini pia hizo habari ziweke kwenye app ya Mange na pesa wagawane, kwa sababu atakuwa amewathibitishia watu kwamba ana ukimwi ama inakuwa vipi. Sasa Mange pia ameweza kuposti huu ujumbe wa Lulu kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameandika haya hapa: ila mdogo wangu wewe nachokupendeaga una akili mwaya, na ndio maana enzi zenu wewe ulikuwa wa moto kuliko wenzio, ila leo wenzio wote wameishia kulea vibenteni, ila wewe umeula. Hapa kweli tutapiga hela, ila si unajua mimi huwa napenda kuwapa wasomaji wangu vitu vyenye uhakika. Hii ya kupima live haitowatendea haki. Si unajua siku hizi wanaojitreat na kunywa dawa huwa wanakuwa undetected, yani kirusi hakionekani kwenye vipimo mpaka uache kunywa dawa kwa muda fulani ndio kirusi kitaonekana tena. Sasa labda uje Marekani tuishi wote, nihakikishe hunywi dawa miezi kama mitatu hivi alafu ndio tuingie live tupime. Mimi dada yako na akili kubwa mwaya. Umeona, hii ni pala ya kwanza aliyoandika Mange Kimambi. Amefuata kuandika, ila ujue nini, mbona hata sio mimi niliyesema hiyo habari. Habari imetoka kwenye gazeti, sio kwangu. Mimi kama mimi siwezi ongelea afya ya mtu na huku sijampima. Anasema kwamba yeye kuongelea afya ya mtu ingalia kuwa hajampima. Hizi habari amezitoa kwenye gazeti. Kingine kama nilivyosema kwa app kwamba hilo gonjwa sio issue wala siku hizi. Watu wanaishi mpaka wanasahau wanalo. Dada yako ni njaa tu ndo zimenifanya niandike habari kama hiyo. Nihurumie mwaya, sina mume mwenye jengo kubwa la redio ila ndani halina wafanyakazi wenye talent. Wote wamekimbia, limebaki jengo tu empty. Alafu kwa nini tusingeshirikiana hivi kwenye picha za G wetu? Tungepiga wote hela, ila ukaacha wauni ndo wale hela ya mtoto. Haya, natoa dau kwa dada G la milioni 3, akimaanisha kuona picha ya sura ya mtoto wa Elizabeth Michael. Anyways, huku kwetu ni saa 9 usiku. Niruhusu nirudi kulala mdogo wangu. Niliamka kukojoa. Akiwa amemjibu sasa Elizabeth Michael, na ni kama dakika 20 hivi baada ya hii kupostiwa kutoka kwake. So watu pia wamemjibu kupitia comment section na kusema kwamba Mange Kimambi anajitetea baada ya kuona kwamba amezalilika ama amezalilishwa baada ya Elizabeth Michael kuonekana hajamind sana hizo taarifa za kupata taarifa za uongo za yeye kuwa na ukimwi, bali ameamua kutumia fursa kwamba tukapime upya alafu hizo taarifa mpya uwapostie watu alafu pesa tugawane, kwa sababu wewe app yako si unajali sana pesa kuliko kutoa habari za ukweli. Basi nitasoma pia comment za wadau. Mwingine ameandika kwamba ila Mange una point sana, kumbe unajua mtu akitumia dawa vizuri anakuwa undetected, yani virusi vinalala. Wengi wakipima wanasema wamepona. Hapana jamani, ukitumia dawa virusi huwaga havionekani ukipimwa kwa kawaida mpaka uache kutumia matumizi ya dawa za virusi. Umeona hii akiwa amemsupport Mange kwa kusema kwamba anaogopa kwenda kumpima Elizabeth Michael kwa sababu anaweza akaonekana hana ukimwi, lakini ni kwa sababu anatumia vidonge. Ukiwa unatumia vidonge sana, virusi vinakuwa vinajificha kwenye vipimo vya kawaida kwa madai yao. Mwingine ameandika kwamba hii ni tuhuma nzito sana kwa magereza, lakini tunaichukulia poa tu sisi huku mitandaoni. Mwingine akaandika da Mange unapenda kuamka kukojoa hatari. Sawa, lakini umeuona umbea wako. Mwingine ameandika dada wa taifa umetushinda kwa kweli. Mwingine akasema nilitaka kushangaa limpite hili hata kama ni usiku angeamka tu. Sawa, na kweli ameamka na amewajibu kama alivyosema. Mwingine akaandika Mange hapo unapotosha kidogo kuhusu kipimo. Unywe dawa usinywe dawa, ukipima maajabu yatakuja yale majibu yatakuja yale yale ndugu yangu. Kidogo umetuangusha. Huyu anasema kwamba hata kama ukiwa unakunywa dawa majibu yanakujaga yale yale kwamba umeathirika. Mwingine ameandika da sawa bwana, mimi naangalia tu.
Moja hivi ameandika, kwa hiyo watuhumiwa wa kwanza hapa ni Segerea, sio? Okay, sawa. Na Baba G na maana alimuoa bila kupima. Umeona, akiwa anamaanisha kama Elizabeth ana ukimwi, ina maana Majizo alimuoa bila kupima. Sidhani kama mtu unamuona na ni mwathirika alafu unamuoa, inakuwa kidogo ni ngumu. Mwingine anaandika yaani raha. Nilisubiri jibu kutoka kwa dada yetu wa Marekani na hakika amelijibu vizuri. Mwingine akaandika, ko Mange we ushindwi, si ndio? Mmoja akacheka akasema, yani aje Marekani akae na wewe ili umchunguze taarifa zake za afya kwa ajili tu ya app. Umeona? Hii yote ni kutokea kwa Mange Kimambi baada ya kumjibu Elizabeth Michael kwenye hiyo DM yake kwamba wapime wote alafu wajue kama kweli ni waathirika, ni mwathirika Elizabeth, ili awapelekee watu taarifa za ukweli. Mange amekanusha kusema kwamba sio yeye alizoandika hizo taarifa. Hizo taarifa zimetokea kwenye gazeti. Hajajua ni gazeti gani kwa sababu hajalitaja, lakini amesema kwamba amsamee yeye, na akamtia kijembe pia kwa kusema kwamba amsamee kwa sababu yeye hana mume mwenye kituo cha redio ambacho kina jengo kubwa zuri alafu halina wafanyakazi wenye vipaji, akimaanisha EFM, akisema kwamba watu hawana vipaji pale ndani, au jengo ni kubwa lakini pia hamna wafanyakazi wa maana kama yalivyokuwa majengo mengine. Hichi ni kijembe kutoka kwa Mange Kimambi by the way. Mwingine ameandika, utafanya watu wawe na hofu ya kupata habari, maana mtu kwa kucheki private wewe unaposti. Mange kamjibu dada, ameandika hii kaposti Insta mwenyewe Lulu, si upate kwa Lulu kwanza ndo ucomment, I mean upite kwanza kwa Lulu. Mange kamjibu. Huyu dada alikuwa anamwambia kwamba wataogopa kupata taarifa kutoka kwako kwa sababu unaonekana app yako ni ya uongo, inatoa taarifa za uongo. Mwingine kaandika, mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi hawezi kufanya testi ikawa negative, hata anywe dawa vipi. Once ime react HIV1 or HIV2, hata iwe vipi hawezi pima rapid test ikawa negative. I mean, akienda kufanya lazima atapatikana tu na maradhi. Mange kamjibu kaandika, vitu vingine unaweza hata ukagoogle tu wenzio huku, hiyo dawa imetengenezwa kwenye TV kabisa, imetangazwa kwenye TV kabisa. Hilo tangazo mpaka nimeliclaim kichwani, jinsi ya kupima HIV na kukutwa bila maradhi ukiwa unatumia dawa, kimaanisha sasa. Sawa, mimi pia nitakuachia wewe nafasi uweze kucomment unahisi kitu gani kifanyike kwenye hili swala ambalo linaendelea sasa hivi baina ya Mange Kimambi pamoja na Elizabeth Michael, baada ya Mange kusema Elizabeth ni mwathirika, alafu Elizabeth yeye anasema kwamba tukapime alafu tuweke kwenye app majibu yaliyo sahihi, acha kukopi habari ambazo, I mean, acha kutoa habari ambazo sio za ukweli, unapotosha jamii. Umeona? Sasa Mange amejitetea kwa kusema kwamba hizo habari pia amezitoa kwenye gazeti na yeye ameziandika tu kwa njaa, kwa sababu unajua ni dada wa taifa ambaye anatafuta pesa kwa nguvu sana. Sasa wewe una maoni gani kuhusiana na hili swala? Dondosha comment yako hapo chini. Mimi naitwa LCK Papi wa moto kabisa. Kisha ume like na kusubscribe ili uweze kuungana na familia yangu hapa. Tutakuletea habari kila siku, kila kukicha kuhusiana na udaku, teknolojia, lakini pia matukio ambayo yanaendelea ndani na nje ya taifa la Tanzania. Thank you for your time. Thank you for watching. Peace.